Neno. Praise the name of the Lord. Na pia akanisaidia sana kufufua kitu ambacho tulikuweko nacho mbeleni, lakini kikakaa kama kimedimaa, kutumia ama kufikia watu na injili kupitia mitandao. Haleluya. Ambia your neighbor, ukienda pale una share. Mwambie ukienda pale una share. Mwambie pia una like. Mwambie usikatae kusubscribe. Hebu nisikie. Mwambie usikatae kusubscribe. Wewe vile unaitamka ni sawa. As long as utaenda hapo na usome neno subscribe, alafu ufinye. Praise the name of the Lord. Hallelujah. You know, kitu ambayo ni ya muhimu siku hizi na inanipendeza na ilitusaidia sana team 2020, wale wanakumbuka akina Lilian tuliobaki katika mji na wengine, ilitusaidia kufikisha ujumbe mahali kwingi sana. Na hata siku ya leo kuna watu wako mbali wananipigianga kutumianga ka message ka kunikumbusha zile messages tuliwatumia. Praise the name of the Lord. Na hata leo tuko na uwezo wa kufikia watu wengi, na hata wengine hawajui tuko wapi, wako na uwezo kutufikia. Haleluya. Wana uwezo kujua tuko wapi, maana hili ni kanisa ambalo linakuwa kwa nguvu sana. We are growing in a very high speed. Hey! Hallelujah. Ambia your neighbor, we are growing in a speed. Hallelujah. Ushawahi kuona speed? Leo mimi nasikia ya kwamba we have a speed ambayo Mungu anatusaidia na tutaenda mbali kwa jina la Yesu. Nasikia mataifa yakituita. Nasikia wafalme wakituita. Ai, ai, ai. Hallelujah. I feel like preaching leo. Nasikia kama nitahubiri. Hallelujah. Inua mkono sema Yesu tusaidie. Hallelujah. Najua wakati mwingine wakati Roho anaposhuka kama leo vile ameshuka kidogo. Kidogo, ameshuka tu kidogo kidogo. Wengine wakaanza kuogopa. Ambia mwenzako usiogope Roho akishuka. Actually huo ndio wakati mzuri wako wa kujitolea na kujipeana kwake Mungu. Hili mambo ambayo ni magumu sana yaliyoremea na kutendeka kupitia nguvu za mwanadamu, Mungu aifanye wakati huu. Haleluya. Maana wakati mapepo yanapoona uwepo wa Mungu yanatoroka, hayawezi kukaa tena. Na ninatangaza mahali hapa kuna wengi sana wanaenda kupata their destinies in Jesus name. Mi katika huduma miaka ambayo nimehudumu 10 na sijui ni 10 na ngapi, maana nilianzia 2011 actually. Ndio niliingia kwa pastoral work. Mpaka saa hii I can testify niseme nimeona watu wakiwa chini wakiinuliwa. Niliona wengine hawana mashamba wakinunua mashamba. Niliona wengine wakifukuzwa kwao, Mungu wakaenda mahali wakapandwa na Mungu na wakawa watu wa maana. Niliona wengine hawajasoma wakinyakua nafasi kubwa katika ufalme. So God is able to do to your life. Hallelujah. Ni vile sijaruhusiwa kutaja majina ya watu, maana mimi ni kama daktari, siwezi kutaja taja fulani akafanyiwa. I am like a doctor, ukiniambia siri yako na nyamaza nayo. Hallelujah. Lakini mimi najua wengi, ambia neighbor wengi. Mwambie wengi. Na kama waliinuliwa kupitia hii neema, pia kuna mwingine kati yetu ninajua Mungu anaenda kumuinua kwa jina la Yesu. Cha maana ni kumwamini Mungu. Ambia mwenzako kumwamini Mungu. Jumapili tukasema ya kwamba hata wale tasa Mungu anawapea baraka zao. Haleluya. Nataka tuingie katika neno la Mungu siku ya leo. In the book of John 5. Nitahubiri dakika chache, maana after this kuna mikutano kama mbili iko huku, na baadaye pia kuna shughuli na mambo ambayo kila mtu anaenda kufanya. So utanikubalia leo sitaongea muda mrefu.
Nitaongea muda mfupi. John chapter number 5 verse number 1 to verse number 5. Inasema ya kwamba baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliyokuwa amepata. Verse number 5. Na hapa palikuwa na mtu, na hapa, na mtu aseme pamoja na mimi, na hapa. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Verse 8. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mwambie mwenzako hapa. Praise the name of the Lord. Wakati mwingine tunapolisoma neno ni vizuri kuchunguza maneno yaliyo ndani. Leo nataka kuongea ya kwamba your day has come. Tell your neighbor your day has come. Mwambie kwa kimombo ya mapua, your day has come. Muringie kidogo na kisungu ya mapua, mwambie your day has come. Mwambie siku yako imewadia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu niongee hayo maneno machache ya kwamba kuna kipindi hufika mwanadamu anaona kama amesahaulika katika dunia. Mwanadamu anafika mahali anaona kama hakuna mtu wa kumsaidia. Mwanadamu anafika mahali anavunjika moyo mpaka mawazo yake inaanguka kwa sababu haoni chochote kikitokea katika maisha yake. Lakini leo nimekuja na ujumbe ya kwamba kila siku inakuanga na baraka yake, na leo Mungu amepanga baraka ya maisha yako. Kwa maana haijalishi muda ambao unatumia ama ambao umetumia, ila kuna nafasi ambayo Mungu ametenga ili kuweza kushuka kwako na kuyafanya mambo. Neno limetufundisha juu ya huyu mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa wa miaka 38, aliyekaa katika kisima anangojea malaika ashuke hayatibue maji aingie na apone. Maana nyakati zile ni malaika alikuwa anatumika. Praise the name of the Lord. Lakini kulikuweko na shida moja, maana watu hawakuelewa system ikibadilika. Maana wengine walielewa Yesu amekuja na ndiye msaada wa karibu, lakini wengine wakaachwa kusubiria malaika. Praise the name of the Lord. Wengine hawakuelewa season zikibadilika. Na mimi siku ya leo nimekuja na ujumbe nikwambie ya kwamba ni vizuri kuelewa when God is doing or changing things in lives. Wakati Mungu anapobadilisha mambo katika maisha. Hallelujah. Pointi yangu ya kwanza ni kwamba the delay is not denial.
Ambia mwenzako, delay is not denial. Kukaa ama kukawia sio kunyimwa. Unaweza kukawia ukingojea mambo yatendeke kwa muda mrefu, lakini nakuhakikishia ya kwamba hata kama unachosubiri kitakawia, siku moja na ni leo inafika, jambo litendeke. Haleluya! Huyu mwanaume alikaa pale na akawa na historia ya wale waliokuja mahali pale, ya kwamba wanakuja, wanamuluka, wanaenda, malaika akishuka wanapona, wanaenda nyumbani, lakini yeye anabaki vile, anabaki kurukwa na watu. Nimesema ya kwamba kama kuna roho ya kurukwa katika mambo unayofanya, leo ndiyo tunaitangazia mwisho wake. Hakuna kupitwa tena, hakuna kurukwa tena, kwa jina la Yesu Kristo. Yaani wanadamu wamekuchorea wewe, wakati wako ukifika upewe ka promotion, nao wanakuja wananyakua ka promotion yako. Wewe wakati ukitimia, ni wewe unayevaa kuinuliwa katika biashara, ndiyo nayo kazi yako inaanguka. Tunatangazia roho ya kuburuta nyuma, haina nguvu tena kwa jina la Yesu. Yule mwanaume alikaa mpaka akachora, akawa na kastori, ambia mwenzako story, mpaka akaanza kuona ni kama ananyimwa baraka zake, na akaanza kusema, maana sina mtu wa kunirusha kwenye birika wakati maji yanapochipuka, maana sina mtu. I declare in Jesus name, hata kama hauna mtu wa kukushika mkono, kuna Yesu wa mbinguni atakaye kushika mkono kwa maisha yako na mambo yatatendeka kwa jina la Yesu. Na unajua uzuri wa Yesu ni kwamba ana uwezo wa kuamurisha watu wakuje kwa sababu yako, kama vile Mungu aliamurisha Yesu ashuke kwa sababu ya huyu mtu. I say in the name of Jesus, may God send somebody for you in the mighty name of Jesus. Hata wale tumevunjika moyo sana kikazi, nasema Mungu atumane kwa sababu yako. Hallelujah. Tell your neighbor, delay is not denial. Mwambie hata kama utangojea kwa muda mrefu itakuja. Hallelujah. Kile ambacho unahitaji ni kusubiri katika maombi. Kile kinachohitajika ni kusubiri ukiita jina lake Mungu. Kinachohitajika ni kusubiri ukifanya yale ambayo yanahitajika katika ufalme. Praise the name of the Lord. Usikatae kutoa kwa sababu jana ulitoa haikutendeka. Toa na useme neno ambalo neno linasema in the book of Malachi 3:10. Yesu umesema tukujaribu tuone kama. Haleluya. Umesema tukujaribu. You know, kuna mahali hata katika koti ukienda na ile tunaitanga touchable evidence, hakuna mtu wa kukuguza. Haleluya. Enda mbinguni mbele za kiti cha enzi, mwambie Father, I have come with my evidence of the word. Ulisema tutoe tukujaribu tuone kama. Hata mimi nimekuja nitoe nione kama hautafanya vile ulivyosema. Praise the name of the Lord. Come on somebody, are you hearing me? Are you hearing me? Ngojea Mungu ukifanya mapenzi yake. Haleluya. Haleluya. Point namba 2 ya hii historia ya huyu mtu, ninataka tu nifanye zile zinaitangwa summary. Point tu ni kwamba huyu mtu alikuwa katika mtihani. He was in a test. And my point number 2, where there is a test, there is a testimony. Tell your neighbor, where there is a test, there is a testimony. Mwambie palipo na majaribio kuna ushuhuda. Praise the name of the Lord. Wakati unapotestiwa katika mambo fulani, Know that in that test kuna testimony inatengenezwa. I wish unaelewa hii. Wakati unapotembelea mambo magumu, wakati ambapo unapitia mambo ambayo hauelewi utatoka namna gani, wakati haujui hii kabarabara utamalizia namna gani, my friend, in that test, ukimalizia safari ile kuna testimony. Ninakuombea testimony kwa jina la Yesu. Haleluya. Wakati mmoja nikiwa mdogo, tukawa kule kwetu kijijini, tulikuwa tunafuata wale wakubwa wakubwa, tunaenda kesha. Na siku moja nikafuata jamaa mmoja, huyo nitatanja, anaitwa Mbogo wa Mishek, na mwingine anaitwa Same wa Rulet. Nikawafuata tuende kesha mahali kunaitwa Kanja, kutoka kwetu mpaka Kanja. Na sasa wanaume sikujua hawatangojea mpaka asubuhi, na ilikuwa mwezi wa 7, wakati ambapo kagiza huku, unajua mwezi wa 7 kuna kuanga na giza, na ile kamvua ya manyunyu kuna kuanga na kautelezi. So majamaa wakasema wanaenda nyumbani saa 8. Tunatoka Kanja saa 8, kwa hivyo kwetu tutafika kitu saa 8:30 ama saa 9 ikielekea. Na mahali wananiachia ni distance, na hapo kanjia hakana mtu mwingine. I want to tell you a testimony. Hallelujah. If you see a test, there is a testimony. Na wakati ambapo waliniachia mahali panaitwa Golden, wale wa mnakujanga Mpwejero ama utakuja nitakuonesha hapo ni wapi. Tulipofika hapo, kila mtu akaenda njia ya kwake. Mmoja akapanda, mwingine akaenda hivyo, mimi niende ya kwetu. My friend, mimi nikakijana kadogo, kuna giza, kuna utelezi. It was the test of the time. Na kulikuwa kanjia ketu kako na utelezi na maubwa, lakini Mungu ni mwaminifu. Mimi nilichukua kijiti kando ya barabara na nikaanza kutembea. You know, unatembeanga ukiangalia, hata macho inaonanga mbali kuliko vile unafaa kuona. Ushawahi kipindi kama hiyo? Yaani macho yako inaona beyond where your sight should go. Hallelujah. Macho yangu yalikuwa yanaona hata pengine sigilili ndivyo zinaitangwa. Pengine sigilili ningeiona usiku ule. Praise the name of the Lord. I assure you at the end of the day, kesho tulikutana na wao plot ya kwetu. Wakaniuliza, Kachana ulifika? Nikawaambia nilifika. Walicheka. Nikawaambia I have a testimony, Mungu alinifikisha. Hallelujah. I say katika testi yako Mungu akutangulie, aenende pamoja na wewe, akuvukishe na akufikishe na ukapate ushindi kwa jina la Yesu. Hallelujah. Ambia mwenzako, don't worry because of the test. Mwambie usiogope kujaribiwa. Mwambie tena usiogope kujaribiwa. Mwambie tena usiogope kujaribiwa. Siuguze mtu kidogo, mwambie usiogope. Because when you are tested, hallelujah, there is something great hutendeka. Na unajua tunapatanga majaribio kwa nini? Kwa sababu ya mambo matatu nikimalizia. Jambo la kwanza, tunapatanga what we call test of time. Test of time. Tunajaribiwa kuonekana ule muda tuko nao kama tunauelewa. Tunajaribiwa tuonekane wakati mwingine kama tunaelewa season ni gani. Tunajaribiwa wakati mwingine ili tufunguke macho tuelewe muda ni gani. Praise the name of the Lord. Tunapatanga test of time. Na sio sisi peke yetu, hata wengine wa Biblia walipata. Wengine karibu warushe mikono waseme na iwe hivyo. Wengine karibu waondoke, lakini walipovumilia katika that test of time, Mungu aliwapea ushindi mkubwa. Na kuombea Mungu afungue macho yako uelewe muda.
Ili tuongezee ideas katika kazi ambazo tunafanya. Elewa the season that you are in. Elewa the test of the time. Praise the name of the Lord. Namba 2, tunajaribiangwa kitu inaitangwa the test of patience. Kama tunasubira, kama uko na uwezo wa kusubiri, praise the name of the Lord. Na tunamuona kwa Biblia mtu anaitwa Ibrahimu aliyetestiwa ya kwamba kama atangojea mpaka hata akiwa mzee wa miaka 100, Mungu alimpima. Praise the name of the Lord. Kama kuna mzuri ni Mungu wetu, anapimanga mawazo yetu, anapimanga subira zetu. Haleluya. Angalia neighbor, angalia neighbor, mwambie neighbor, mwambie neighbor, God can test your patience. Haleluya. Aone kama kwa sababu jana haikutendeka kama utamuacha. Aone kama last week haikufanyika kama utamuacha. Praise the name of the Lord. Lakini wale wanaomwamini Mungu wanafaa kusimama nyakati zote, kama vile Paulo anavyomwambia Timotheo ya kwamba in and out of season you must serve the Lord. Praise the name of the Lord. Tumikia Mungu nyakati zote. Ambia neighbor, tumika nyakati zote. Number 3, it is test of faith. Test of faith. Imani yako inaweza kujaribiwa, ionekane kama wewe unaamini, kama bado utaendelea kuamini. Hallelujah. You know this man called Job of the Bible, aliyejaribiwa imani yake na kumngojea Mungu, aliyejaribiwa mali yake ikaisha. But this man anasimama na kusema in the book of Job 13 verse number 15, I think so, anasema ya kwamba even if he kills me, I'll still trust in him. Na anasema kama Mungu ataniua aniue, lakini bado nitamwamini. Haleluya. Tunahitaji wanaume na wanawake walio na imani ya nguvu ya kusema hata niuawe bado ninaamini, yatendeke yasitendeke bado ninaamini, yafanyike leo ama kesho bado ninaamini, yawe yale yatakayokuwa, I know my Redeemer lives. Hallelujah. Tell your neighbor, test of faith. Mwangalie, mwambie test of faith. Imani yako inapojaribiwa unafanyanga nini? Unaondokea Mungu ama bado unangojea Mungu? Unasema hata hizo kanisa siendi, ama unasemanga leo ndio nitaenda mapema zaidi? Hallelujah. You know, sometimes you need to challenge the devil. Tell your neighbor, challenge the devil. Wakati shetani anapokupangia utaamuka, amuka mapema akute uliamuka. Kuna mtu hakusikia hiyo. Haleluya. Huyu shetani akisema huyu atalala kulala bobobo, hata wakati wa kazi ya chui ni saa ngapi ataamka, atachelewa na kazi. Amuka, shetani akute uliamka, ulikunywa chai ukaoga na ukaenda kazi. Praise the name of the Lord. Wakati ambapo umepangiwa na ufalme wa giza, na wewe rauka mapema, ambia Mungu nipe nguvu ili nifike mbele ya madevo in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kuna mama fulani aliachwa mahali akiwa amelala kwa kitanda jioni kama mtu anayekufa. Lakini nashukuru kwa ushuhuda ambao huo nilisoma mahali kwa kitabu ya kwamba kesho yake wale walioacha amelala, aliamka akaanza kuosha vyombo akiimba kawimbo kwa sauti ya juu. Ai, ai, ai. Mpaka wale waliokuwa wameacha kama anaisha wakaamka kuchungulia waone ni nini kinafanyika. I declare in the name of Jesus, let our faith speak on our behalf. Acha imani yetu iongee kwa kipindi cha maisha yetu. Haleluya. Huyu mwanaume alikaa pale mpaka story yake ikabadilika, akawa ana point blame kwa watu.
Vile Biblia haijaandikwa wale wenye nguvu kwao, tungeona majina yao. But I thank God for one thing. Hata Yesu akimuuliza, je, unataka kupona? Biblia imeandikwa hapo kwa sababu Yesu alijua amekaa hapo muda mrefu. Praise the name of the Lord. Yesu anajua kile unachopitia. Yesu anakuelewa vizuri. Yesu anaelewa na njia zako. Yesu anaelewa na hiyo familia yako. Aliwakomboa wengine katika hali kama hizo. Hata wewe ako na uwezo wa kukomboa hali yako. Yesu anajua mahali unapokaa na kile unachotumia. Yesu anajua hiyo kazi sahi haina uwezo, haina pesa. Our God knows. Hallelujah. Can you lift up your hands? Inua mkono wako, sema Yesu unajua. Mwambie Yesu unajua yale ninayopitia, na umesema siku yangu ni ya leo. I declare may it happen in the name of Jesus. My last point, ili tuombe, ni kwamba don't worry because of the state of your life. Usiwe na woga kwa sababu ya mambo yanayotendeka kwa maisha yako. Haijalishi the state of your life today, don't worry. Praise the name of the Lord. Kwa sababu Biblia imeandikwa maneno don't worry, don't be afraid, maneno 365. Kwa hivyo kila siku iko na neno linalosema usiogope. Inua mkono, sema sitaogopa. Praise the name of the Lord. Najua wengine uoga wanaogopa, wengine wako na uoga, wengine wamejawa na shida kwa mioyo yao kwa sababu ya mapito ya maisha yako, lakini neno linasema ya kwamba worry not, do not be afraid, do not worry, do not be afraid. Kila asubuhi ukiamuka, soma neno linalokuambia usiogope, niko pamoja na wewe. Usiogope, nitaenda mbele zako. Usiogope, nitakupigania. Usiogope, nitakutajirisha. Usiogope, nitakutetea. Usiogope, nitakuinua. Usiogope, nitakubariki. Usiogope, nitakupa jina jipya. Usiogope, nitakufanyia njia pasipo na njia. Usiogope, kuna kisima mbele yako. Usiogope, nimetuma mtu mbele yako. Usiogope kwa kuwa mimi ndiye Mungu. Usiogope kwa kuwa ninakupenda. Usiogope kwa kuwa ninakujali. There is 365. Ambia neighbor 365. Hata sijui nimetaja ngapi. Sijui nimesema mangapi, but there is 365. Kila siku kuna neno linalokuambia usiogope. Haleluya. Huyu mtu hakujua ya kwamba ametumaniwa kutoka mbinguni. Watu wa kwao walikuwa wamemsahau, ni kweli. Wanaokuja wanampita, wanaruka mbele zake, lakini Mungu akaona jamaa kumbukwi, akamtuma Yesu, akasema Yesu, enda, enda kwa sababu ya huyu jamaa amekaa 38 years. Haleluya. Jamaa alingojea Yesu akiwa mdogo, akawa mkubwa, na hata kabla Yesu kuzaliwa jamaa alikuwa pale. Yesu akaanza huduma jamaa akiwa pale, mpaka Yesu akamilishe the ministry. I assure you, Jesus will not leave you. Yesu hawezi kukuacha. Wanadamu wakuache, Mungu wetu yuko kwa sababu yako. Marafiki zako wakuache, Yesu yuko kwa sababu yako. Waliodhani ndio wa karibu wakuache, Yesu yuko kwa sababu yako. Haleluya. Na ndiyo sababu Yeremia ya 17 inasema ya kwamba kubarikiwa ni ya yule amtegemeaye Mungu, maana anamtegemea, anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa. He who trusts in a man is cursed, but blessed is the man who trusts upon the Lord. Hallelujah. Na hii inapendwa sana in the book of Psalms 20 verse number 5, na Lilian ndiye anaonanga akiimba hiyo wimbo ya kwamba wengine hutegemea farasi, wengine hutegemea gari za vita, lakini sisi tunamtegemea Mungu.
Kubwa, miezi ya mvua ndogo, miezi ya kadhano kama ile inakuja mwezi wa saba huku. Aliona wakati wa jua, wa kiangazi kubwa na ndogo. Yani hakuna kitu hajaona. Hakuna. Hakuna. Ameona kukaukiwa. Wakati mwingine watu wanakataa kumletea chakula pale kwa kisima, pengine anapitishiwa na wale wamepona, wakienda nyumbani ndio wanamwambia acha tukuachie hii, uache ukikula ukingoje. Are you getting what I'm saying? Are you getting what I'm saying? Nataka uondoe hiyo worry, hiyo kuogopa iko ndani yako. Hiyo wasiwasi iko ndani yako, nataka ikuondoke. Maana kuna wengine walipitia magumu lakini waliondolewa. Haleluya. Huyu aliona vipindi za kila namna. Nakwambia aliachiwa kasoda nusu, hatu akikunywa wengine wamepona waende. Praise the name of the Lord. Ameachiwa kamkate nusu, but there was a plan of God for his life. I assure you God is planning for you. Mungu anakupangia kitu. Mungu anapangia mtu kitu mahali hapa. Your day is here with you. Siku yako iko pamoja nawe siku ya leo. Nataka nichemshe imani yako ya kwamba uone mambo yakibadilika. Hayo mawazo ulio nayo ndani yako ya kwamba ni kama mambo hayawezekani, uone ikiwezekana. Oh, fulani aliolewa akaniacha, hata yule mwingine na walikuwa marafiki zangu, sasa mimi niliachwa hivyo, sinanga mtu. God is planning for a good man for you. I said God is planning for a good man for somebody. Hallelujah. Kuna mtu ninaongea naye? Kama ninaongea na wewe sema amen. Praise the name of the Lord. Oh, sijui fulani walibarikiwa wakapata kazi kubwa, mimi bado. Ile Mungu anakupangia haja, maana yale ambayo upangwa polepole ni makubwa. Uliza ukifika mbinguni, nitakupeleka kwa Hana wa Elikana ukamuulize ya kwamba yale aliona, alingojea mpaka watu wakamtusi wakamuita tasa, lakini baadaye ndiye alizaa mtoto wa maana. Ambia nipa mtoto wa maana aliyekuwa anamwagia wengine mafuta. Praise the name of the Lord. Why should I continue preaching? Your day has come. Today is our day. Today is our day. We are not going to worry again. Mungu wetu yu pamoja nasi. Mungu wetu anaenda kufanya mambo. In the mighty name of Jesus, naomba inua mikono yako miwili. Nataka ujiombee, nataka ujiombee. Jitangazie. Jitangazie. Because your day has come. Siku ya huyu jamaa ilifika. Jitangazie. Jitangazie kile ambacho unataka Bwana afanye. Na sipendi kuona Mkristo amenyamaza wengine wakiomba. Sipendi kuona wengine hawataki kuomba. Hakuna wa kukuombea. Peleka maombi yako mbele zake Mungu. Hata mimi ninapokuombea jiombee. Hata wengine wanapokuombea, intercessor wanaposimama na wewe katika maombi, mwambie Bwana niko hapa. Wengine usisubiri tu ile siku basi atakwambia kuja nikuombee. It is your time. Pray for your life. Speak, speak, speak the word of God. Mwambie Bwana ulikumbuka huyu jamaa, kwani mimi si wa kukumbukwa? Our God is able. Wengine mumeachwa na promotion. Can you speak to the Lord? Oh, I hear the promotion in the house. Ninasikia kuna majamaa huku ndio wanafaa kuwa watawala wa mji, ndio wanafaa kuwa wanakaa vikao vya wale wakubwa watengenezaji sheria. I can hear somebody in the house ambaye anafaa kuwa ndiye atakayeshika wengi mkono hapa, kwa sababu atakuwa amepaa katika maeneo ya juu, katika mambo ya kiroho na kifalme.
Declare Yahweh ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna
Kama wewe.
Oh, imba Yahweh,
Yawe ni Mungu mkuu,
waweza yote, hakuna. Tusimame tunapoimba huo wimbo tukimalizia. Oh, sema Yahweh,
Yawe ni Mungu mkuu,
waweza yote, hakuna Mungu
kama wewe.
Imba Yahweh,
Yawe ni Mungu mkuu,
waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Oh, imba tena, ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu Uko pale, kuna mtu amekuwa akiumwa wiki hii yote na mgongo.
kama
Kama uko hapo, songea mbele kwa haraka. Nataka kuita wachache. I want to pray with a few. I want to pray with a few. Umekuwa ukiumwa na mgongo seriously, inakushika mpaka unasikia kama utakufa. Wayatekata bazoteta.
Fanya
Inua mikono yako ukiamini. Let God deal with that sickness. Our God is healer. Ni ugonjwa gani asiyoweza kuponya? Ni ugonjwa gani ulio ngumu sana kwake kuponya? Ni jambo lipi gani hilo ambalo hawezi kulifanya? Ametendea huyu wa 38 years. It is possible with your life. In the mighty name of Jesus, receive your healing. Receive your healing now. Receive your healing now. Let every demonic power break. Break, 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 break every demonic force. Break, I say break. I say break, I say break. I say break. Break, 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 break. Break every force. Break now. Break and live. I declare total healing. I declare total healing. I declare total healing from attacks. Ekanamandaba. Leko sekote. Likoto koria rama. Yes. I declare healing. I declare healing. I declare healing. I declare healing. I declare healing in the name of Jesus. I declare healing. Let the anointing of God break every system. Reko seka rama yanda. Yes, the power is flowing. The anointing is flowing. There is power of God at work. In the mighty name of Jesus. Mayaka raba raba. Shekoria ramayanda. Reko sokoria. Leshetereba. In the mighty name of Jesus. Every spirit of attack in this life and the body, in this family, in the system of this life, I break it now. I break it now. In the mighty name of Jesus. And now, every demonic power of sicknesses and diseases come out and leave. Maroho ya kuvinyilia, unayevinyilia wanadamu, hauna nafasi, hauna nguvu, na sasa nakuamuru toka na uache hii maisha, acha hii maisha in Jesus name.
Jesus.
Reka raba raba shita rita raba boseta.
Yes, Jehovah.
My sister, I want to declare what? Sio mapenzi ya Mungu kwako kusumbuka in this life. Na nataka uamini ya kwamba Mungu akuondolee hiyo roho ya kusumbuka. Because uko na destiny kubwa, lakini shetani Pangia kukuhangaisha tu mawazo. Anataka tu ahangaishe mawazo yako usifikie mahali ambapo unafaa kufika. And I want to declare this day it will be recorded ya kwamba ndiyo siku Mungu alifanya kitu na kuelekeza katika baraka zako. I want you to believe. Sitaki uhangaike mawazo, nataka uamini. Just believe that God is able. Na kuna roho I want to declare separation from. Iache kusumbua maisha yako in the name of Jesus. Just lift up your hands. In the name of Jesus. You spirit ambaye huja kugandamisha mawazo na maisha ya watu, kutoka siku ya leo na kutangazia hauna kazi, hauna nafasi katika maisha haya. Every connection of trouble, I disconnect in the name of Jesus. And now let the Spirit of the Lord, acha Roho wa Mungu afanye kazi yake. Do your work, Holy Spirit of God. Do your work, Holy Spirit of God. Fanya kazi yako Roho wa Bwana, muhamishe kutoka maeneo ya shida mpaka maeneo ya baraka zake. Muhamishe kutoka kwa masumbufu mpaka palipo na baraka zake. Yes, I declare transit, transition, transit, transit, transit. Mawazo yako yakahamishwe, yakaondolewa mahali kwa shida, ingizwa kwa mahali pa baraka. Thank you, Holy Spirit of God, for what you are doing. And may it be recorded in the history of our life that today was the great day of our life. And I declare a new beginning of blessing in Jesus' name. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kuna mtu wako na hitaji lingine lolote, inua mkono, nitaomba na wewe mahali uliko. Just lift up your hand mahali uko. In the name of Jesus. Mfalme wa rehema, mikono hii imeinuliwa mbele zako Daddy, kwa sababu ya ukombozi. Wengine wanataka uponyaji, wengine wanaomba familia zao ziinuliwe, wengine Bwana kazi zao zimefilisika, wako chini. Wengine Bwana wamerushiwa maneno mabaya ya kwamba hawataendelea. Wengine wamepangiwa njama ili maisha yao yahangaike. In the name of Jesus, whatever that they are waiting before you, Mungu wangu, kutana na hilo hitaji. Jitukuze unapoguza wanaume hawa, unapoguza wamama hawa, unapoguza vijana hawa, unapowabadilishia maisha yao. And now I declare, maana Yesu ulitoka juu mbinguni kuja duniani kwa sababu yetu kutuokoa. May you heal, may you deliver, may you redeem the lives of your people. You came from heaven to earth because of our lives, kutulipia deni zetu. Bwana huyu amegandamishwa sana na mambo yaliyo Bwana mbele yake. Wengine wamekoseza nguvu, wamesema na wameamua lazima ataisha, but I declare hawezi kuisha because he belongs to you in the mighty name of Jesus. I declare a word of blessing. I declare a word of blessing. In Jesus' name we pray. And the church say amen. And the believers say amen. Wanaoamini waseme amina. Asema amina kwa nguvu. Amen. Tunaweza kukaa kwa dakika moja.